Majina naitwa Majona Tea, spika wa bunge la mwananchi Jacaranda, na mimi ni mwananchi wa Kenya, ni mkazi wa Nairobi, but natoka Butula, Busia County.
Busia County, Otuoma,
Na huko niliona Kasongo alikuwa huko akifungua miradi kwa Western yote, akifungua miradi, na miradi zenye Kasongo amefungua tumeona ni miradi zenye zinaweza saidia wananchi.
Hewa.
But kitu yenye swali yenye tunataka kuuliza, hizo miradi zitaendelea na zitafika mwisho? That's the question. Kwa sababu Gachagua alikuwa jana kwa TV na akasema hizo ndio vitu walikuwa wanaona akifanya kule Central. But Central sisi tulikuwa tunaona Kasongo akiwa Central alikuwa anaenda church na Biblia nyingine kubwa akisema Bwana Yesu asifiwe. But akiwa Western tumemuona akiwa amekuwa Western na Nyanza, na tumemuona akiwa kwa barabara, akiwa akifungua miradi. Na hizo miradi hakuwa kwa kanisa, alikuwa anafungua miradi. So ile kitu mimi naweza omba wananchi wa Western, kama ni pesa mlipokea, wananchi wa Mumias, niliona mlipanga laini mkapotea, mkapata pesa, ilikuwa inaitwa bonus. Kama ni miradi Busia alikuwa na Mbale na akaenda Budalangi, kuna miradi zenye amefungua hapo, wananchi mmeona. Akaahidi bodaboda 1 million bodaboda, mtaconfirm kama hiyo 1 million ilifika, mtuambie 1 million imefika, ili sisi tujue huyu mtu ameenda Western kuna kitu amefanya. But ile kitu mimi nataka kuomba tu, kama ndugu yako anafukuza bibi, ndugu yako amefukuza bibi, si lazima wewe ufukuze bibi. Watu wa mlima wamekosana na Ruto, wamefukuza Ruto. Na viongozi wa Western na Nyanza, mkuu ya kwa mjikae mkijua ya kwamba tuko na vijana wanataka kazi. Mimi kama spika wa bunge hapa la Jacaranda, niko na vijana wengi sana hapa wanataka kazi, na hii ni opportunity mzuri sana ya kuandika watu wetu. Story ya 2027 ni baadaye. Saa hii tutafute vile vijana wanapata kazi, vile watu wa Western na Nyanza na region zingine wanapata kazi. Saa hizi mnatuambia serikali yenye mko nayo sio serikali ya kampuni, si serikali ya shares, ni serikali ya Wakenya wote. So rais alikuwa Western, nasikia mwezi ujao anaenda Mombasa, na watu wa Mombasa wamejitayarisha wamkaribishe. Viongozi wetu wenye wanatoka hizo region, saa hizi ile vitu zenye sisi tunataka ni vijana wetu wamepata kazi, kwa sababu saa hizi mnatuambia mko ndani ya serikali, na the results za kuwa ndani ya serikali ni watu kuandikwa kazi. So tunaomba Opiyo Wandayi, John Mbadi, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Joho na kule ule mama mwenye alichukuliwa kutoka Turkana, umeingia ndani ya serikali kutoka ODM. Tunataka matunda. Saa hizi mnaelekea 6 months. Tunataka matunda. Na nataka kuambia viongozi wa Western, saa hizi Ruto ameleta kule kazi. It's upon you kufuatilia hizo vitu zenye Ruto amefanya zinafanyika. Viongozi wa Western na Nyanza, it's upon nyinyi sasa kufuatilia hizo vitu zenye, kama alipromise barabara, nyinyi ndio mnafaa mfuatilie. Kama amepromise kitu kingine Mumias, nyinyi ndio mnafaa mfuatilie. So far William Ruto alienda alipromise uwanja wa mpira wa Nzoia kule Bungoma, uwanja iko. Alipeana Nzoia 2 billion walipata. Saizi watu wa Bungoma saizi I think mko sawa. Amekuja West, amekuja Kakamega, amepea watu wa Kakamega bonus. Mkuje mtuambie kwamba hii bonus ni kweli ilikuwa ama ni hot air. Tunangojea nyinyi mtuambie hii bonus ilikuwa ama ni hot air. Kama ni hot air, tutadeal na huyu mtu. Kama si hot air, ndio 2027 tuone. 2027 tuone kunaendaje.
Wewe unajua ulichaguliwa kama kiongozi Western Region, na badala ufanye kazi Western Region. For example, kama mimi natoka Busia County, niko na senator Okiya Omtatah. Senator wangu, the only thing naona anafanya ni kuja tu kulala kwa barabara ya Nairobi, na ameacha barabara za kwake, hakuna hata barabara moja anaweza tuambia. Okiya Omtatah, kazi yako ni kuoversight first, kazi yako ya kwanza ni kuoversight the governor, na governor wa Busia ni Otuoma. Before ufike kwanza ku oversight kazi yenye unafanya ku oversight the Ruto, oversight the governor. Na wewe ukifanya kazi, governor wetu atakuwa anafanya. Wewe umeachilia governor anafanya tu vitu zenye anataka. It's either utuambie kuna kitu yenye mnakula na governor yenye hutaki kumuoversight, tujue. Because ukiangalia Busia, sisi ndio outlet na inlet ya vitu kutoka especially Central Africa, na vitu zenye zinatoka zinapitia Busia. Lakini ukiangalia GDP yetu iko chini sana. Hali ya maisha ya watu wa kwetu, eti tunashindwa na watu wa Siaya wenye wako na roundabout moja. Watu wenye wako na roundabout moja wanatushinda sisi. Kwa infrastructure tuko nyuma sana, na tuko na viongozi. Tuko na 30, 35 elected MCAs. 35 elected MCAs wenye wanafaa tufanyie huko kazi wamewekwa kwa mfuko na governor. Tuko na one elected senator anaishi hapa Nairobi. Hata sikumbuki last time kwenda Busia ni siku gani. Ni kujifunga tu minyororo kwa hii barabara ya Nairobi. Hii barabara ni ya Sifuna. Sifuna ndiye anafaa kuwa anajifunga hapo minyororo. Sio wewe senator. Kama unataka tujue unafanya kazi, rudi nyumbani, fanyia wananchi wako wa Busia kazi. You have to oversight the governor. The same same na MCA wetu. Hatutakuwa tunalia governor afanye kazi, na nyinyi ndio mu oversight the governor. MCA wa Busia, the only thing wanafanya ni kuchukua contract, kufanya contract na county government. Hakuna kitu kingine wanafanya. Hao ndio contractor wakubwa sana Busia County. Na hiyo contract yenye wanafanya hatuoni. Saizi nini walitoa nini yao? Wanatuambia kwamba sisi kwa infrastructure tuko namba 5 kutoka chini. Namba 5 kutoka chini. Tumeshindwa na Turkana, tumeshindwa na Wajir, tumeshindwa na hata saa hii Homa Bay iko ranked the best among the best improved counties in Kenya. Homa Bay County, county yenye tulikuwa tunashinda. Sasa hizi wako wamerank, wako among ranked the best county, Homa Bay. Alafu sisi Busia bwana, na tuko na viongozi. Eti the only thing tunaambiwa eti sisi ndio watu wenye wamesoma sana Western Region. Tu wa Busia tumesoma sana. Na hiyo masomo yetu hatutumii. Hatutumii hiyo masomo. So it's high time viongozi wa Busia County muamuke na mujue shida iko wapi, especially hao the 35 MCAs. Tunataka MCAs wenye wanafanya kazi. Niliona tuko na MCAs, tumechagua MCAs hadi saa hizi tuko na MCAs, sisi hatubagui. MCAs tuko naye Kikuyu, anatoka hapa Marachi Central, Marachi West ni Kikuyu. Tunataka kujua ulichaguliwa kufanyia nini wananchi. Nikirudi hii kitu yenye tumeona yenye ilifanyika jana kuhusu CJ wetu,